Naarifiwa kwamba tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi akiwa katika eneo hilo la Dagoretti aweze kutupasha zaidi ni yapi yaliyojiri kufuatia kisa hicho. Hassan.
Naam, shukran sana Swale. Katika barabara hii ya Waiyaki, muda mchache tu uliopita kulikuwa na maandamano makali na vitoa machozi vililipuliwa na maafisa wa polisi, lakini kwa sasa tunaangalia tu usalama ukiwa umedumishwa ili shughuli za kawaida zikiwemo ujenzi wa barabara yenyewe na vilevile kabisa uchukuzi wa wananchi kuendelea hapa katika eneo hili. Ni wananchi tu wenye ghadhabu ambao waliweza kuwa ni wenye kuandamana hapa mapema hii leo wakisema kwamba wanatetea ile haki ya wale ambao walikuwa wameuawa na baadhi ya na ule afisa wa polisi ambaye alikuwa anawapiga risasi huku akiwa anaendesha gari lake. Tunaarifiwa kwamba alitoka katika eneo la N ambapo alichoma nyumba yake na vilevile kabisa kumpiga risasi mkewe kabla ya kuendesha gari lake kuelekea maeneo ya Gishagi katika eneo hili, na akawa ni mwenye kutembea mwendo wa kilomita 3, na yeyote aliyekuwa anakutana naye njiani alikuwa anampiga risasi bila ya kujua ama bila ya kujali ni nani ama ni nani. Baadhi ya wale waliopigwa risasi ni wapita njia ambao walikuwa wameshaamka mwendo huo wa saa 8 kuendelea na biashara zao, na vilevile kabisa wengine walikuwa ni waendeshaji wa bodaboda ambao wengi ndio maana walikuwa wanaandamana hapo. Waendeshaji wawili wa bodaboda wamekuwa ni wenye kuuawa, huku wengine wakipigwa risasi wakiwa ni baadhi yao wakiwa ni wateja wao na wengine wakiwa ni wapita njia tu waliopatikana barabarani usiku huo. Kwa hiyo ni swala ambalo linaendelea kuchunguzwa, ni kwa nini haswa afisa huyu alikuwa ni mwenye kufanya kisanga hicho ambacho kilitendeka usiku wa kuamkia leo, ikizingatiwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajulikana katika eneo hili, na baadhi ya vijana ambao tulizungumza nao wanasema kwamba ni mmoja wa wale maafisa ambao kwa sana huwa wamenyamaza sana na huwa wanatembea na gari aina ya Probox, na gari hilo hilo aina ya Probox ndilo alikuwa anaendesha usiku huo wakati ambapo alikuwa anapiga wenzake risasi kabla ya kujitoa uhai.